Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo, ukiwa ni mchezo wa hatua ya awali raundi ya pili katika dimba la Mkapa. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Nyassa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na kufanya aggregate kusoma mabao 4-0 katika michezo miwili home and away, yani nyumbani na ugenini, ambapo Simba waliweza kukutana na Nyassa Big Bullet. Simba wameweza kufuzu raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika na watakwenda kukutana na Atletico Petro de Luanda ya nchini Angola, kwa sababu wao pia wamefanikiwa kuwaondosha Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, na michezo hii itachezwa mwezi wa 10 katikati. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba siku ya leo magoli yake yalifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri katika kipindi cha kwanza alikuwa mwiba katika lango la kikosi cha Nyassa Big Bullet dakika ya 29 akipokea pasi safi kutoka kwa mwamba Lusaka Clatous Chama akaweza kuitanguliza Simba mbele kwa goli la kwanza, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake kuashiria half time, basi Simba walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili, unavyoambiwa mchezaji Moses Phiri akaja kuendelea pale alipomalizia dakika ya 50 mara baada ya mchezaji Agustino Okra kufanya kazi kubwa kisha kupresi mpira na mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri akaweza kuscore kwa shuti kali na moja ya magoli safi ambayo tunaweza kuyataja katika mzunguko huu wa awali. Basi goli la Phiri siku ya leo hutuacha kulitaja. Goli lake la pili ameweza kupiga kombora safi sana. Ukiangalia mazingira ya Agustino Okra alivyotengeneza pasi ile, basi kwa upande mwingine na Phiri akaweza kukunjuka. Kwa hiyo Simba wamefuzu mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, wameweza kufuzu hatua ya raundi ya kwanza inayofuatia katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wote wameweza kutoa neno kwa hiki ambacho Simba wameweza kukionyesha kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukienda kuanzia, huyu ni Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa upande wake ameweza kusema haya mara baada ya Simba kuitoa Nyassa Big Bullet katika mchujo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika. Salim Try Again anasema hivi: asanteni wachezaji na benchi la ufundi kwa kutupa ushindi. Huyo ni Salim Try Again. Lakini kwa upande wa Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, naye pia ameweza kupigilia nyundo Simba kufuzu mbele ya Nyassa Big Bullets. Anasemaje Ahmedi? Ahmedi anasema hivi: tumeifunga timu inayoshiriki ligi kuu ya kulipwa Professional League, sio wale wanaocheza ligi ya riadha, akimaanisha kwamba Yanga waliifunga Zalani. Kwa hiyo Yanga walicheza na watu wanaocheza ligi ya riadha, sio ligi ya kulipwa. Akamalizia na kusema hivi: haturingi maana bado hatujamaliza, akimaanisha kwamba Simba hawaringi kwa maana kwamba bado safari yao ni ndefu, kwa sababu Simba malengo yao ni kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Gulam Dewji, tunaona huyu anakuaga kimya sana. Sasa siku ya leo mara baada ya Simba kutinga kibabe hatua ya raundi ya kwanza, kwa upande wake naye pia ameweza kuzungumzia matokeo ya Simba. Ndugu Mohamed Gulam Dewji ameweza kuyaposti matokeo ya klabu ya soka ya Simba, kisha akaandika hongereni sana, akiwapongeza wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Kisha Mo Dewji akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi, ni lugha ya Kiingereza ameweza kutumia: a game well Executed, akimaanisha kwamba Simba wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine ameweza kufurahia performance ya Simba ambayo ameweza kuionyesha mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Nyassa Big Bullets. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako kuhusiana na hiki ambacho Simba ameweza kukifanya. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Hii ni Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, embu subscribe. Bye bye.